Ndugu wasikilizaji wetu na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV, hivi sasa tuko katika jiji la Mbeya ambapo vibe kubwa limefanyika hapa katika ujio wa mgombea urais kupitia tiketi ya CCM Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari hakuwa na neno tena kuzungumza, bali alishuhudia mwenyewe kwa macho yake na kusikia kwamba wana Mbeya au jiji la Mbeya wanafanya nini ili kuhakikisha Mheshimiwa Rais anarudi tena Ikulu kwa miaka 5 tena 2025.
Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, live kupitia Mkana Online TV, hawa ni wajumbe wa CHAMATA Association, chama cha mama, chama kilichopiga mwingi kinahakikisha kwamba mama hadi aingie Ikulu.
Tuko live kupitia Mkana Online TV na hapa tutaona msafara wa Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan ukiwa unaingia na kutoka kwenye viwanja hivi vya vibe kubwa.
Hiki ni chama cha mama, ndugu zangu, ni chama ambacho kinachoangalia miradi mbalimbali ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, imetekelezeka kwa usahihi wake au namna gani?
Vibe zilikuwa zikitofautiana mikoa kwa mikoa, lakini Mbeya waliweza kufunika kweli kweli, namna ambavyo tulivyokuwa tunaona wanavyompenda Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Hiki ni chama kinachoonyesha kama Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Katibu, hebu niambie sasa kutokana na vibe lile ambalo tuliona pale Mbeya kabla ya kupita Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa vile vile tupata bahati ya kuonana na wanachamata, nao walikuwa na mengi ya kuzungumza wakiwa ndani ya safari ya Mheshimiwa mgombea kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha mama anaingia Ikulu 2025, na wanasema wao watatiki moja kwa moja Oktoba bila shaka ya aina yeyote ile.
Tuna muda rais, kwa sababu vibe kama iliyoonyesha kwa maana hiyo sio tena mgombea. Inaaga na mipitishwa, vipi unasemaje kuhusiana na vibe hili?
Mko live kupitia Mkana Online TV na afisa habari wenu Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile kupitia Chamata Association.
Ndio.
Shukrani. Karibuni tuangalie mambo yanayojiri katika muda huu.
CHAMATA Tanzania.
Tanzania. Ndio.
Kwa hiyo watu wafahamu hivyo. Sawa sawa. Lakini pia vipi kuhusu swala lako afisa habari?
Ndio.
Nadhani macho yameona.
Macho yameona na macho Na peni zimeandika, na peni za waandishi wa habari zimeandika
Na sio Mbeya. Toka tumeanza kutembea. Mimi nasema hivi kabisa, nasema hivi. Dar es Salaam wametiki tarehe 28.
Ndio.
Wametiki.
Ndio.
Morogoro tarehe 29 tumetiki.
Ndio.
Dodoma tarehe 30.
Ndio.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Wapi tarehe 31?
Ndio.
Songwe tumetiki.
Ndio.
Sio?
Ndio.
Hii yani Vwawa tumetiki.
Vwawa, Mbalizi, Tunduma
Tumetiki. Tumetiki. Mbeya tumetiki.
Ndio.
Kilichobaki ifike 29 Oktoba ni kuja kuhesabu zile kura zetu zote. Yaani hapo tumeshatiki. Kutiki ile taswira ya wananchi waliojitokeza kwa wingi. Hizi ndio kura zetu.
Na tunakuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshakuwa rais, baada ya kuingia madarakani, basi watu wa kwanza kabisa kabisa wawe ni Chamata Association. Ukutane nao mpaka Ikulu, waite Ikulu, uongee nao na uwapongeze kwa kazi kubwa ambayo walioifanya. Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile nikiripoti toka eneo hili la tukio.
Alipo mama na sisi tupo.
Alipo mama
CHAMATA tupo.
Na sisi tupo.
Alipo mama Alipo mama Alipo mama.
CHAMATA tupo. CHAMATA tupo.
Vipi 2025 wanachamata?
Tunakwenda na mama.
Shukran, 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 shukran. Ah, ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV, hivi sasa tuko maeneo haya ya Mbeya, mkoa wa Mbeya, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametia nanga katika viwanja hivi, na hapa mbele yenu niko na baadhi ya wakereketwa, namna ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyoupiga mwingi. Vipi, unapenda kusema nini kuhusiana na kongi kama hili ambalo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo anatoa mada yake kuhusiana na sera na ilani za Chama cha Mapinduzi?
Kweli nimefurahishwa na Mheshimiwa Suluhu Hassan aliyokuwa anahutubia hapo kwenye viwanja vya Airport Mbeya. Kwa kweli ametufurahisha kwa mipango aliyonayo juu ya mkoa wetu wa Mbeya na hasa hususan kwa taifa zima. Kwa hiyo mimi nimefurahishwa na siasa zake, nimefurahishwa na maelezo anayoyatoa.
Na nini hasa nataka kuambia umma unaokutizama kwa muda huu kuhusiana na sera na ilani za Chama cha Mapinduzi zinazonadiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mgombea, lakini tunaamini kwamba atakuwa rais miaka 5 ijayo, na wananchi wataenda kutiki, watatiki Oktoba 2025.
Yaani mimi binafsi cha kuambia wananchi pamoja na raia wote wa Mbeya kujitokeza tarehe 29 wakatiki pale, wakaweke tiki ili tuweze kumuongeza mama yetu muda mwingine ili aweze kufanya maendeleo zaidi katika nchi yetu na hususan katika mkoa wetu wa Mbeya.
Nini neno moja kwa Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan?
Kwa kweli Mheshimiwa Dkt. Suluhu Hassan ni mtu Niongee neno moja tu, azikumbuke tu taasisi za dini na ufanye usajili unakuwa mwepesi.
Aha, kumbe huyu ni mwana taasisi ya dini. Kwa maana hiyo atumkumbushe tena Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, daktari bingwa, daktari ambaye anayekwenda na wakati, daktari ambaye anajua nini maana ya dini. Mtu akikosa athari ya dini anakuwa ni mla rushwa, anakuwa ni mvuta bangi, atakuwa mwizi, atakuwa kama yuko serikalini atakuwa ni mpenda rushwa, kwa sababu neno la kiroho limetoka tu, kwa sababu huyu mwanafunzi unamtazama kwa muda huu anahitaji, analelewa kinyanja tatu kuu: nyanja ya kiroho, nyanja ya kiakili na nyanja ya kimalazi, ambapo sasa nyanja ya kiroho imesahaulika. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaikazania sana, anakazania wananchi wake wawe na dini ambao wataathirika vyema katika hali ya kiutendaji kazi hizi za maendeleo ya nchi ya Tanzania. Vipi, unasemaje kuhusiana na suala hilo?
Kweli swala hilo naona liko vizuri kabisa, na anaendelea tu kumkumbusha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kutia mkazo ili kusudi watu wake waweze kunufaika zaidi na waweze kufanya kazi hiyo ya kiroho zaidi, ili watu waweze kuwa na mabadiliko. Na mabadiliko hayawezi yakaja, yanahitaji mtu mwenyewe kutoka ndani ajitambue na ajue nini anachofanya, lakini mabadiliko hayawezi yakaja kwa kuzisahau hizi taasisi za dini.
Kama vile ambavyo tulivyokuwa na mheshimiwa hapa mchungaji alivyoelezea, bila mtu kuwa na dini, bila kuathirika kiroho, hawezi akawa mtendaji mzuri ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ili mambo yawe, lazima huyu aathirika kidini. Na ndio maana mheshimiwa mgombea urais katika tiketi ya CCM anapigania sana masuala mazima ya dini, na anapigania sana mashuleni yafundishwe dini ili watoto wawe wenyewe kuathirika kwa kiroho. Nini sasa neno lako baada ya kuongea hili kwa wananchi wanakusema kwa muda huu?
Neno moja tu muhimu la kumkumbusha Mama Samia, hususani kwenye eneo la taaluma upande wa mashuleni, kwamba wakati muda mwingine wakumbuka hao walimu waliosoma masomo ya theolojia, angalau wakapite huko huko mashuleni, angalau wafundishe watoto wetu ili waweze kuwa na maadili mazuri ya kiroho. Maana naona zinatolewa ajira mbalimbali, lakini hao watu waliosoma masuala ya theolojia bado wamesahaulika.
Na vile vile tumkumbushe tena Mheshimiwa Rais ambaye anapenda mawazo ya watu kwamba hata katika ajira swala la dini lizingatiwe. Je, huyu anayeajiriwa anaweza akafanya kazi kiuzalendo zaidi, akawa na roho ya kiimani, akifanya kazi anamfanyia Mungu katika taifa lake la Tanzania. Tunakuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liangalie swala hili kwa msingi sana, hata katika ajira. Madaktari wawe wameathirika kiroho, mawalimu wawe wameathirika kiroho, wafanya biashara, hawa walimu ambao wameathirika kiroho, mahakimu wao wameathirika kiroho. Hapo ndipo Tanzania itafikia mahala palipo kusudiwa, kwa sababu watu wanafanya kazi kwa kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mchungaji, nikushukuru sana kwa maneno yako mazuri uliyoyatoa. Bila shaka haya maneno yatamfikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Bingwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye atakapokwenda kuketi kiti kile kile cha Ikulu kwa miaka 5 tena, 5 tena, na Watanzania wanaenda kutiki. Au vipi mchungaji?
Safi kabisa, ipo vizuri.
Shukrani jazila. Asante sana.
Tutacheki kweli.
Tukiendelea kuwajuza ndugu wa Tanzania, kama vile ambavyo unavyoona sasa, hii ndio shangwe shangwe, ndio shamra shamra ya wana CCM kutokea mkoani hapa Mbeya. Mbeya wanasema mitano tena, kama vile ambavyo unavyowaona. Tukiendelea kuwajuza kutoka kwenye viwanja hivi moja kwa moja, ambapo sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitoka katika viwanja hivi, kama vile ambavyo tunavyoona msafara ndio huo unatoka sasa hivi hapa kwa madaha kabisa. Tukiwa mkoa wa Mbeya live kupitia Mkana Online TV moja kwa moja tukishuhudia namna ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitoka kwenye viwanja hivi.
Kuona sasa msafara ndio huo unaanza kuondoka kwa muda huu wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja omba kura kwa wananchi kutoka mkoani Mbeya kuelekea sehemu nyingine. Hapa tunaona moja kwa moja live, tuko live kupitia Mkana Online TV, moja kwa moja tunaona msafara wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kuelekea mkoa mwingine, na hii ndiyo Tanzania ya kweli, Tanzania ya amani. Wadada, una haja gani ya watu wa habari kwa hapa? Hapa tuko mkoani Mbeya kama vile ambavyo unaona tunashuhudia ujio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo sasa anasema Tanzania wataenda kutiki kama vile ambavyo unavyoona moja kwa moja kutoka Mkongani hapa. 2025 Tanzania wanakwenda kutiki moja kwa moja. Moja kwa moja Watanzania wanaenda kutiki na huu ndio msafara wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukitoka katika viwanja hivi vya Mbeya. Angalia ulivyoshana, ni raha kabisa kabisa. Na huyo ndiyo Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan akitoka katika viwanja hivi. Tunashuhudia
Sijui gari yenu ni gani? Wapigie sio simu.
Ndapana gari yako. Msafara ndio huo sasa unatoka wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika mkoa huu wa Mbeya kuelekea mkoa mwingine, kama vile ambavyo tunashuhudia vibe kubwa, vibe la Tanzania, vibe la wana wa Mbeya. Leo nyeti sana kwa ujumla. Samahani.
La dhahabu. Asante sana, na wachimbaji wa madini wote wako pamoja na wewe. Asante sana Mama Samia. Lakini Chama cha Mapinduzi kuomba Mheshimiwa Rais, barabara ya lami ya kutoka Mbalizi kwenda makao makuu ya wilaya kule Songwe, katika mkoa wa Songwe utaona ndio wilaya pekee ambayo bado lami haijafika kule. Lakini nilipokuomba mwaka 2020, serikali yako Mheshimiwa Rais imetekeleza tayari na kwenye ilani ipo. Umetupatia sasa kilomita chache na mkandarasi ameanza na anaendelea. Mama Samia oye! Wananchi wa Songwe wamenituma kusema watakujazia kura nyingi sana tarehe 29 mwezi wa 10, kwa sababu wakandarasi wako saiti na wanaanza. Mmoja ameambia Najua kwa namna unavyoendesha nchi hii ya Tanzania, miaka hii mitano utamalizia kutumalizia barabara ya lami ya kutoka Mbalizi inakwenda mpaka Chang'ombe, inakwenda Mkwajuni, Sasa, Patamela mpaka Makongorosi. CCM oye! Ombi langu la pili, umetujengea madaraja makubwa sana Songwe, umetujengea madaraja makubwa, umetupatia umeme, umetupatia vituo vya afya na umetupatia ofisi ya halmashauri pale Mkwajuni. Lakini naomba kwa miaka hii tayari RCC imeshapitisha na tayari mkoa umeidhinisha tupate madaraja mawili yanayounganisha wilaya ya Songwe na wilaya ya Momba, daraja la Magamba kwenda Mpona na daraja la Muheza pale na Mkukwe kwenda mpaka kule Isanzu. Hayo ndiyo mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais tunakutegemea utusaidie, lakini mambo mengine yote mimi nayaweza, mkuu wa mkoa anayaweza, mkurugenzi anayaweza, mkuu wa wilaya yetu anayaweza, na wajumbe wote wa
Barabara kutoka Chemba kwenda Sange kulikuwa na kipindi huwezi ukatoka kwenda kule,
Tuko wilaya wa Songwe hapa ambapo mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais kupitia tiketi ya CCM bado hajaongea. Haya ni maandalizi ya awali. Lakini viwanja hivi vya uwanja wa Mbimba vimeshehena umma mkubwa kweli kweli, ambapo mwenyewe mgombea kiti cha urais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amepatwa na mshangao mkubwa sana. Kila tunapoenda mapenzi ya wananchi kwa mheshimiwa wao ambayo ni mgombea urais kwa kiti cha CCM yamezidi kuwa makubwa sana. Kwa hiyo tuko live kupitia Mkana Online TV kwa muda huu vile ambavyo mnavyotuona,
Mimi kama msemaji wako nataka niwahakikishie
lakini
Ileje ya Chama cha Mapinduzi miaka yote.
hii ndiyo hali
Nataka
hii ndiyo hali halisi ya viwanja hivi vya Mbimba ambapo mheshimiwa mgombea urais kupitia tiketi ya CCM amekwisha wasili katika viwanja hivi.
Siku ya tarehe 29 tujitokeze wote, kazi aliyofanya Mheshimiwa Samia tukamwonyeshe kwamba mama, hili ndio deni letu kukupa kura tarehe 29. Na mimi nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, kura Ileje zote 100% utazipata, kwa sababu haya maendeleo.
Huo ndio umma ambao uliotamalaki katika viwanja hivi katika siku hii ya leo, katika viwanja vya mheshimiwa ambapo yupo hapa ametia nanga.
Na hakika Mheshimiwa Rais ndio kipindi.
Hapa sasa tupo na baadhi ya wajumbe katika viwanja hivi vya Mbimba mkoa wa Songwe, na tumetinga katika maeneo haya ambapo mheshimiwa mgombea urais kupitia tiketi ya CCM Daktari Samia Suluhu Hassan amekwisha wasili, na hapa ndipo atakapoanza hotuba yake. Mheshimiwa, unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Shukrani Musa Mchochezi.
Bwana Shukrani Musa Mchochezi, vipi, unataka kuelezea nini kuhusiana na vibe kama hili unaloliona kwa muda huu katika umma huu wa Tanzania?
Ni kweli nafurahi sana katika mkoa wa Songwe. Mheshimiwa wetu Rais Samia Hassan Suluhu ametufanyia mambo makubwa sana katika mkoa wetu wa Songwe. Pia namuomba ili aweze kwenda kuongoza miaka mingi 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 tena. Tunamuomba atengeneze miradi ya kutosha katika ilani yetu ya CCM kama inavyofuata.
Lakini 29 Oktoba watu wanasema wanakwenda kutiki. Vipi kuhusiana na wewe, kuhusiana na swala zima la kutiki siku tarehe hiyo?
Ni uhakika kwa mama, ni uhakika kwa mama, mazingira yanajieleza, yana mazingira yanajieleza kabisa. Ni kweli tunaenda kutiki Oktoba, ni mgombea wetu tunaenda kumchagua kwa 100% na kuzidi.
Nataka kuambia nini umma wanakutizama muda huu kupitia Mkana Online TV? Nataka kueleza nini kuhusiana na vibe kama hili linaonekana hapa kupitia Mkana Online TV?
Watanzania wote nawashukuru sana, nawashukuru sana, nawashukuru sana. Tuweze kumuunga mkono mama yetu Mama Samia ili aweze kwenda kushinda kwa kishindo.
Shukrani. Mimi Abdalla Ahmed Abdalla, afisa habari mkoa wa Morogoro, nikiripoti toka eneo hili la tukio katika viwanja vya Mbimba ambao mheshimiwa mgombea urais kupitia tiketi ya CCM amekwisha wasili, bado akutoa kile kitu ambacho wanachokisubiria. Nini neno moja kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Mama yetu namuombea azidi kutuongoza, azidi maisha marefu na Mungu amuongoze katika kampeni hizi ili ziweze kumaliza salama.
Shukrani jazil, shukrani jazil. Asante sana.
Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? CCM oye! Wataweza kweli? Naomba kwa heshima kubwa, wakati tunamkaribisha katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, wimbo wa Harmonize uandaliwe. Mama anashindwaje? Naomba tunyanyue mikono tumlaki katibu mkuu wa CCM Mheshimiwa Balozi Dr. Asha Rose Migiro, katibu mkuu oye! Ndugu katibu mkuu wa CCM, karibu sana. DJ achia wimbo uendelee.
CCM oye! Hodi Songwe! Hodi Tunduma! Mwakata! Mkwazile! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote wa chama na serikali mlioko hapa, wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa, waheshimiwa viongozi wa dini, wazee wetu, machifu na wazee maarufu, ndugu wana CCM wenzangu, CCM oye! Tunduma oye! Samia, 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 kazi na utu. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti,